Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kwanza nifafanue maana ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wakati mwingine mtu anaweza akawa anataja ulimwengu wa roho haufahamu jinsi kwanza ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nani anafahamu maana ya ulimwengu wa roho? Wanyoshe mkono. Ni sawa sawa. Lakini ningetoa nafasi, lakini ngoja kwanza nizungumzie tu mwenyewe kwa sababu ya muda. Ulimwengu wa roho kama jinsi ambavyo tunavyojua ya kwamba ni kama ulimwengu tulio nao ambao ni ulimwengu wa macho. Inamaanisha kwamba ulimwengu wa roho ni eneo pia ambalo kuonekana kwa macho ya kibinadamu sio vyepesi, labda mpaka msaada wa Mungu umekuja hapo, na ndiko zile roho zinazotawala wanadamu na kuwaendesha wanadamu zinakaa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usije ukafikiri ulimwengu wa roho ni mbali sana. Ulimwengu wa roho hata hapa upo. Ndio maana Mungu anakaa katika ulimwengu wa roho. Kwa maana unaweza ukasema kwamba uende juu, unawezekana ukakutana na Mungu. Unawezekana huko Mungu hata usimkute. Maana Mungu yupo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. So unaona jinsi ambavyo wale watu waliokuwa wanajenga ule mnara wa Babeli, jinsi walivyokuwa wanawaza. Walivyokuwa wanawaza wajenge ule mnara, wakaona ya kwamba inawezekanika wakakutana na Mungu huko wamuone. Ila lakini Mungu akaona hao mawazo yao ni maovu, kwa sababu inawezekanika wangefika huko wakamkuta Mungu hayupo. Wakaja wakaambia wanadamu, kumbe jamani Mungu hayupo. Maana wangeenda sana na Mungu wasingemkuta huko. Na watu wangekuja, na wale watu wangekuja kuambia wanadamu kwamba jamani Mungu huko hayuko. Ndio maana Mungu akaona kwa haraka zaidi auvurugie ule mpango waliokuwa nao, kwa sababu ule mpango ulikuwa umebeba kumwasi Mungu. Inawezekana kwa wanadamu wote wangeingizwa kwenye mfumo wa kumwasi Mungu, wasiamini tena kwamba Mungu yuko. Lakini sisi tunajua kwamba Mungu yupo wapi? Juu. Lakini Mungu yupo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza, kitabu cha Efeso ile sura ya kwanza, ukisoma ule mstari wa 20 anasema hivi, au unaweza kuanzia mstari wa 19. Na ubora wa ukuu na uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume wa mamlaka na nguvu na usultani, na kwa kila jina litajwalo. Nafikiri nimeruka hapa mstari. Alilotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Mungu yupo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hata hapa Mungu yuko hapa hapa. Ila lakini unaweza ukamwelewa Mungu yuko hapa hapa kama ukiingia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio unaweza ukajua kwamba Mungu yuko hapa. Lakini kama ukiwa kwenye ulimwengu wa mwili hauwezi ukatambua kwamba Mungu yuko hapa. Ndio maana Musa alipata shida sana alipokuwa anaikabili ile bahari. Sasa Mungu alikuwa anamwambia, sasa Musa, unaomboleza kitu gani wakati mimi niko tu hapa? Wakati mwingine Musa alikuwa anafikiri kwamba inawezekanika hapa inashindikanika. Musa akaanza tu kumlilia nani? Mungu. Kwa nini Mungu umenituma? Inawezekanaje watu hao wafie hapa? Na kwa sababu ya maneno ya watu wengi yaliyokuwa yanamwandama Musa yakamuingiza Musa katika hofu. Ndio maana Musa akaanza kulia, lakini Mungu alikuwa hapo hapo. Ndio maana mtu wa ulimwengu wa roho anamfahamu Mungu jinsi alivyo, kwa sababu yale anayoyaona kwa macho yeye hatafasiri kwa jinsi ambavyo anavyoona.
anayatafasiri kwa jinsi ya rohoni, kama jinsi Biblia inavyosema kwenye kile kitabu cha Wakorintho ile sura ya kwanza, ile Wakorintho wa kwanza sura ya 2:14, ya kwamba sisi tunayafasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Ukimfasiri Mungu kwa jinsi ya kiakili, itafikia hatua hautaweza tena kuendelea, kwa sababu akili haziwezi zikakubali jinsi Mungu alivyo. Akili haziwezi kukubali. Ndio maana mtu mmoja akasema usisitegemee sana akili zako, kwa maana haziwezi kukubali, kwa sababu kila kitendo kinachoona cha kwanza kinaanza kusema hapo haiwezekaniki, kwa sababu kuna principle ambazo zinaeleweka kiakili. Mfano hili principle, Yesu atembee kwenye maji. Hivi mtu sasa hivi nikimpa mtu ambaye anategemea fahamu zake na akili zake, ukimwambia hivyo anaweza kusema hiyo haiwezekaniki, lakini iliwezekanika kwa upande wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Iliwezekanika kwa sababu nini ambacho Yesu kilichokuwa kinamsaidia, kilichokuwa ndani yake ilikuwa ni roho ya ulimwengu wa roho iliyokuwa inampa kuyafasiri mambo ya ulimwengu wa roho yasiyowezekanika katika akili za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kama unataka ujue, inawezekanika mchawi hapa akapita. Kama ni mtu ambaye hajapewa neema ya kuona katika ulimwengu wa roho, anaweza akapita hapo na hujamuona, kwani yeye ameingia katika ulimwengu wa roho. Utendaji kazi wake ameuingiza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana wewe uliye katika ulimwengu wa mwili hauwezi ukamwona. Ndio maana hata action zozote unazofanya kama sisi watu wa Mungu, lazima uhakikishe hata unapofanya maombi unatamka katika ulimwengu wa roho, maana huko ndiko matokeo yanayokuja yanatokea katika ulimwengu wa mwili. Unamwona Elisha alivyotamka lile neno, anasema hivi, Bwana asema itakuwa majira kama haya siku ya kesho, chakula kitakuwa kingi katika malango ya Samaria. Hakutamka katika mazingira ya mwilini, bali alisimama katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho akauamuru utengeneze matokeo ya lile jambo ambalo amelinena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kama ukiwa unafanya mambo katika ulimwengu huu wa mwili, matokeo hauwezi ukayaona. Ndio maana unaweza ukalalamika sana, Mungu hanioni, Mungu hanioni. Sio Mungu hakuoni, hakuingia kwenye site ambayo Mungu yuko, ambayo ni kwenye ulimwengu wa roho. Tumepewa mamlaka katika ulimwengu wa roho, tumepewa vitu vyote katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nasema macho ya mioyo yenu yapate kutiwa nuru, ili mpate kujua yale ambayo jinsi ulivyo utajiri wake. Sio macho ya mwilini huko iliyokuwa natajwa, ni macho ya rohoni huko. Uweze kukirimiwa. Kwa tafasiri ya kawaida, kama hauna macho hauwezi ukaona kila ambacho Mungu amekuandalia ukifanye kwa wakati ambao unaokusudiwa, kwa sababu macho yako hayaoni. Na wewe ilikuwa inatakiwa ni uwe ni mtu wa ulimwengu wa roho, ili kwa kila jambo ambalo linalokuja mbele yako ulifasiri kwa jinsi ya rohoni.
Amen. Hallelujah.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaweza ukafikiri kwamba mazingira yote haya yanayotendeka, usije ukafikiri kwamba yameanzia kwenye ulimwengu wa mwili. Hakuna jambo lolote ambalo linaloweza kutokea pasipo kuanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kitu chochote unachokifanya lazima kimeanzia katika ulimwengu wa roho. Kila kitu unachokifanya, iwe ni kucheza, iwe ni kuimba, iwe ni kuvaa, chochote unachokifanya, kitu hicho kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Mimi Kwenye sehemu ya kuvaa nina ushuhuda mchache. Ilikuwa kwa zamani ninavaaga tu jinsi ambavyo wakati mwingine najisikia nivae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna siku moja nikaenda kwenye maombi chini yetu kule, chini ya mti kule, tunapokuwepo kule chuoni kule. Ghafla nikiwa kwenye maombi nikavikwa aibu ambayo mimi mwenyewe nikaogopa hata kumtazama mtu. Aibu nzito sana, hata kumtazama mtu ambaye tuliyekuwa na maana, nikaanza kupata shida. Nikaanza kumwambia Mungu, sasa nimekaa humu kwenye maombi, mbona nimeibuka na aibu kubwa hivi? Nikaanza kupata shida sana kuelewa jinsi ambavyo imekuwa. Maana jinsi nilivyokuwa nasikia mwanzoni imekuwa tofauti na jinsi nilivyokuwa nategemea. Badala ya kutoka na amani, nikatoka na aibu ambayo imenifunika kwa kiasi kikubwa. Sasa kilichofuatia, nikaendelea kumwomba Mungu, ghafla nikaonyeshwa suruali uliyovaa. Sasa alafu akamwambia muulize hata mwenzio uliye naye. Nikamfuata nikamwambia, hivi wewe unakiona kitu gani sehemu yangu ambacho kinakutia mashaka? Akasema, mtumishi wa Mungu, yaani na mimi nilikuwa nakushangaa sasa hivi. Yaani nilikuwa nakushangaa. Tulikuwa tunaomba tu lakini nakuvumilia. Nilikuwa nakuvumilia. Nikasema usiwe unafanya hivyo. Uwe una uhakika ya kwamba kama tumefanyika ushirika hivi na Mungu ananisemesha mimi na anakusemesha wewe kwa habari zangu, na wakati mwingine Mungu ananisemesha kwa habari zako. Kwa hiyo uwe una uhakika kwamba unachokisemesha Mungu amekuamini, ukipeleka ukileta kwangu. Kulikuwa na ratiba za kipindi, ikabidi nibadilishe njia, nisikutane na mtu njiani, hata tu kusalimiana na mpendwa nilipokuwa nakutana naye, na inama kichwa hivi chini, yaani najifanya kabisa hata kama simuoni. Nikaingia nikabadilisha, nikakaa vizuri. Vile vitu nilivyokuwa navyo ikabidi nivipeleke mahali ambapo niliposikia kuongoza nipeleke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna wakati mwingine wananiuliza watu wengine, mbona una mavazi mengi lakini haubadilishi? Wakati mwingine nasema tu acha yawe hivyo hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana siri yake. Jamani, sawa. Ukisema utaboe kila siri utakuwa kwenye mtego wakati mwingine. Ukisema utaboe kila siri ambazo zinazokuhusu mwenyewe utaingia kwenye mazingira fulani yako ya mitego. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka nisemee kwa habari ulimwengu wa roho umegawanyika katika pande hizi mbili. Kuna ulimwengu wa nuru na kuna ulimwengu wa nini? Wa giza. Kuna ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Nini maana ya ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza? Mungu anisaidie kwa kweli. Wakati mwingine ndo nimeanza tu hapa. Kwa kweli Mungu anisaidie nimalize mapema. Nianze na ulimwengu wa nuru. Maana ya nuru ni kweli, na kweli ni neno la Mungu, na neno la Mungu ndiyo nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa nuru ni sehemu ambayo umiliki wake huwaga ni kweli, au neno la Mungu au Kristo, ambaye amebeba roho inayowaendesha watu walio katika ulimwengu huo kutenda sawasawa na sheria za ulimwengu huo. Ulimwengu wa nuru, nimesema nuru ni kweli, na kweli ni neno la nani? La Mungu. Na neno la Mungu ni nani? Ni Kristo. Lakini huo ulimwengu sio kwamba upo empty, umebeba pia roho ya kumwongoza mtu kuyatenda yale ambayo yamekusudiwa katika ulimwengu ule yapate kufanyaje? Kutendeka. Mtumishi wa Mungu hapa alikuwa anahubiri kwa habari ya makusudi. Kila mtu ana makusudi aliyowekwa ndani yake, ila lakini bila utendaji kazi wa roho yoyote inayotoka katika ulimwengu wa roho, yule mtu hawezi akawa katika Sehemu yoyote, hiyo kwa upande wa nuru, hiyo kwa upande wa nini? Wa giza. Hakuna utendaji kazi wowote wa kile kitu ambacho kilichoko ndani yako, maana kila kitu ambacho kilichoko ndani yako kimebeba roho ambayo inayotoa msaada wa kufanya kile ambacho kilichoko ndani yako. Tofauti na hapo, mtu yule hawezi akafanya chochote, kwa maana hiyo roho ndiyo iliyobeba nguvu ya kumwendesha mtu ili apate kufanya yale ambayo yamekusudiwa ndani yake na Mungu. Sijui tunaelewana hapo, au tusome kitabu cha Ezekiel ili uweze kuelewa jinsi ambavyo inavyomaanisha. Kwenye kitabu cha Ezekiel tusome 36:27.
Ezekieli 36:27.
Ndiyo, ndiyo,
Neno la Mungu linasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu
twende pole pole. Nami nitatia roho yangu ndani yenu.
na kuwaendesha katika sheria zangu,
Kazi ya hiyo roho ni kumwendesha mtu katika sheria ya nani? Ya Mungu.
nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa nini Mungu aseme hivyo? Kwa sababu kazi ya hiyo roho itakuwa inakudirect, sio kinyume na yale matakwa ya ile ya sehemu ile roho ilikotoka. Kama imetoka kwa Mungu itakudirect kwenye matakwa ya Mungu. Tofauti na hapo, inawezekana ikawa changamoto sana mtu kuyatimiza mapenzi ya Mungu peke yake. Haiwezekaniki, haiwezekaniki totally kabisa. Maana kuna wakati mwingine ulimwengu wa roho unakuamuru hivi hilo, lakini kwa sababu hauna connection na roho ambaye anayejua vitu vya ulimwengu wa roho, hauwezi ukatambua chochote na hata kutenda jambo lolote haiwezekani. Ndio maana kutimiza mapenzi ya Mungu inakuwa ni vigumu sana. Hebu nisomee kitabu cha Warumi sura ya 8:14.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Ndio. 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 Biblia inasema hivi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kinyume chake, mtu yoyote ambaye asiyeongozwa na Roho wa Mungu, huyo sio mwana wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Maana kuna mahali pengine Biblia inasema hivi, wana wa Mungu wapo zaidi na wana wa Ibilisi nao wapo zaidi, kulingana na jinsi unavyopokea maamuzi yanayotoka kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kama unapokea maamuzi yanayotoka kwenye ulimwengu wa nuru, wewe ni mtoto wa nuru. Kama unapokea maamuzi yanayotoka kwenye ulimwengu wa giza, wewe ni mtoto wa giza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja uelewe pia kama nikipata neema ya kufika kwenye sehemu ya ulimwengu wa giza, jinsi ambavyo unavyowaendesha pia watu. Lakini pia kwenye mstari tunaweza kusoma pia Ezekiel 11 mstari wa 19 na 20. Unaweza ukasoma jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anasema kwa habari ya nini? Ya roho, kuongozwa na nini? Na Roho wa Mungu. Ukisoma hicho kwenye kitabu utagundua kuna moyo wa jiwe na kuna moyo wa nyama. Moyo wa jiwe ulikuwa unamaanisha ya kwamba ni moyo ambao unaojiongoza wenyewe, lakini moyo wa nyama ni moyo ambao unaongozwa na nani? Na Roho wa Mungu. Kwa nini? Kuna mahali fulani sema sikumbuki vyema, anasema hivi, walielekezea mioyo yao kwa miungu mingine. Walielekezea mioyo yao kwa miungu mingine. Ina maana tafsiri yake, mashauri ya mioyo yao wenyewe yalimkataa Mungu.
Wakaamua kuelekezea mioyo yao kwa miungu mingine. Ina maana mashauri ya ulimwengu wa nuru ulivyokuwa unatoa ndani yao hawakukubali, wakaamua wapokee mashauri ya ulimwengu mwingine. Kuna mahali fulani kwenye kitabu nafikiri Waamuzi anasema hivi, wakachagua miungu mingine, vita ikawepo malangoni mwao. Wakachagua, yani walichagua wapokee maamuzi kutoka ulimwengu gani, wakachagua, ndipo vita ikawepo nini malangoni mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujue jinsi ambavyo utendaji kazi ya ulimwengu wa roho na maamuzi yapo katika ulimwengu wa roho. Chochote unachokifanya yanaamuliwa katika ulimwengu wa roho. Nataka nigusie kwa muda mchache kwa habari ya jinsi ambavyo watu wanavyoendeshwa pia na ulimwengu wa giza. Inawezekanika hautambui au unajua. Inawezekanika ukawa unaendeshwa na ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie ulimwengu wa giza. Giza ni tendo lolote lisilo haki, lipo kinyume na Mungu, au ni hali ya kutokufahamu jambo kwa usahihi. Hilo ni giza. Hii nguvu ya shetani ambayo huwa inapata nafasi kwa mtu yule anayepokea neno lisilo haki. Nafasi ya ulimwengu wa giza huwa inapata nafasi mahali popote ambapo nafsi ya mtu haijapokea neno la kweli. Ulimwengu wa giza unapata nini? Nafasi. Ila kuna namna fulani ya utendaji kazi ya ulimwengu wa giza ambao unamhamisha mtu katika kile ambacho alichokipokea au alichoambiwa na ulimwengu wa nuru, afuate ulimwengu wa nini? Wa giza. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa kwanza, nataka niende haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Hapo utasoma kwa wakati wako, lakini nataka mimi nielezee tu pale. Jamani, ni sawa. Kulikuwepo na mtumishi mmoja Daudi. Biblia inasema hivi, katika zile siku shetani akawa juu ya Israeli. Na alipokuwa juu ya Israeli, alichofanya amshawishi Daudi. Kumbuka Daudi, amri iliyokuwa imetoka kwenye ulimwengu wa nuru ilikuwa imemwambia kwamba usihesabu watu. Shetani alipokuja akamshawishi Daudi awahesabu nini? Watu. Ndio maana hata yule mjumbe aliyekuwa anataka mtumie, alipolisikia neno alichukizwa, lakini kwa sababu ya heshima ya mfalme ikabidi afuate. Ila lakini ndio maana Biblia inasema hivi, hasira za Mungu zikawaka juu ya nani? Ya Daudi na watu wake. Mungu akamwonyesha na Gadi ambaye alikuwa ni mwonaji wa Daudi. Akamwambia nenda kwa Daudi ukamwambie ajichagulie mapigo haya matatu: miaka mitatu ya njaa katika nchi, au miezi mitatu akimbie mbele za maadui, au siku tatu, Mungu aje mwenyewe na upanga wake. Mungu akamwambia chague. Ndio Gadi akamwambia, Mungu ndiye aliyeniambia hivi, basi ninaomba jibu nipe sasa hivi, kwa sababu nataka nimrudishie yeye aliyeniambia nije kwako. Daudi akasema ni heri niangukie kwenye mikono ya nani? Ya Mungu. Ina maana Mungu amruhusu alete upanga juu ya nini? Ya Israeli kwa siku hizo nini? Kwa hizo siku tatu. Daudi anasema inawezekanika labda Mungu akakumbuka rehema akanisaidia kuliko niangukie kwenye mikono ya maadui huko, hata kunihurumia wao, yani hata kunihurumia hawataniweza kunihurumia. Ndipo hapo Mungu akamwamuru malaika akachinja chinja watu wengi, lakini ilipofikia hatua akataka kuelekea Yerusalemu kuharibu kabisa pale. Ndipo Mungu akakumbuka rehema akamwamuru yule malaika, acha.
Daudi akaamuliwa aende akatoa sadaka. Kwenda kutoa sadaka akakutana na malaika. Alipokutana na malaika ameshikilia ule upanga, jinsi ambavyo alivyokuwa anaua watu na kuchinja watu, alimuogopa. Ndio maana kutokea siku ile hakuingia madhabahuni. Alikuwa anaogopa kwamba inawezekana akakutana na yule malaika akamalizia huko huko. Daudi akabidi akaogopa kuwa akaanza kufanyia ibada zake nje ya hekalu. Aliogopa. Shida ni nini? Shida aliambiwa na ulimwengu tofauti na ulimwengu wa nuru. Haikutakiwa hiyo hivyo, lakini Daudi akapokea. Lilikuja kama wazo. Daudi akaamua, akaona afungamane na hilo wazo. Ndipo hasira za Mungu zikawaka. Yaani hivi, kwa tafasiri nyingine, shetani kukuchukua mahali ulipo sio shida, hata Mungu haimpi shida. Shida ni kushinda mahali ambapo shetani amekusimamisha. Jamani, ni sawa? Kwani si Yesu Biblia inasema hivi, shetani akamchukua Yesu kwa dakika moja akamwonyesha. Alimchukua kwa dakika moja akamwonyesha. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa anaambiwa na roho ya upande wa nuru, akashinda kwa sababu ya lile neno alilokuwa nalo. Akamwambia hivi, imeandikwa, msujudie tu Bwana Mungu wako, usisujudie miungu mingine. Inawezekanaje mimi nikusujudie kwa vitu ambavyo ulivyonionyesha? Na tena alimchukua kwa dakika moja. Usije ukafikiri alimchukua kwa mkono, wazo lilimwijia, akaiangalia na hali yake. Sasa lilipomwijia wazo, adui akaanza kuleta ushawishi kwa kiwango kikubwa ndani yake. Lakini kwa sababu neno alikuwa analijua ndani yake, akabidi akashinda kwa sababu ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unaweza ukafikiri kwamba hata tu Yesu Kristo alipokuwa anajaribiwa pale, sio ukafikiri kwamba ni joka lilikuwa linatokea au ni jitu lilikuwa linatokea. Hapana. Pale alipokuwa shetani alipopandisha juu ya nini? Ya kile. Kwani nafikiri shetani alimchukua mkono hivi? Hapana, lilikuja tu wazo. Akaenda akapanda. Alipoenda akapanda pale, shetani akamwambia, imeandikwa hivi, jitupe. Nani? Imeandikwa hivi, nani, hautajikwaa sijui mguu wako. Atakuagizia malaika wako dake. Lakini Yesu akasema usimjaribu Bwana Mungu. Kwani unafikiri waliongozana na shetani ana kwa ana wanaonana? Hata tu mimi hapa akinitokea shetani, yaani hapa nitamkemea hata kwa viatu na kumponda. Alitokee ana kwa ana hivi. Haiwezekani. Nakujua, unasita, wewe ni nani? Ni shetani. Hata tu mpagani hapo mwambie wewe sio mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa shetani. Anakuambia wewe, mimi ni mtoto wa nani? Na kwa waganga naenda na vitu vibaya navifanya, na nakwambia ishia hapo hapo. Mimi ni mtoto. Nakwambia ukitokea watoto wa Mungu, haleluya. Na wewe amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utoto huu ninategemea kwamba kitu gani kinachokuagiza na kutimiza mapenzi ya kile ambacho kinachokuagiza. Ndicho ambacho kilichosimamia sehemu ya mtu kuwa mtoto. Kama wewe unasikia sehemu ya maamuzi ya ulimwengu wa giza, kwenye utoto wa ulimwengu wa nuru haupo. Lakini kama unasikia maamuzi kutoka kwenye ulimwengu wa nuru, ina maana kwenye utoto kwa upande haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi, si mnajua wale watoto ambao wakati mwingine wanawasumbua. Kuna nafikiaga wakati mwingine hasira za wazazi anatamka kwamba wewe sio mtoto wangu. Na hata na Mungu yeye yupo kwa hivyo hivyo tu. Anakukataa.
Maana anachokitarajia akione kwako hakioni. Ni changamoto kubwa sana. Mfano kama una mtoto lakini kile unachokitarajia hukioni. Kwa kweli hata kama utakuwa unabembeleza, lakini utakuwa unabembeleza kwa maumivu makubwa. Kama jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa na maumivu hata wakati wa Hosea. Akasema ngoja na mimi nimjaribu Hosea, nione maumivu haya kama anaweza akayastahimili. Kamwambia Hosea, nenda na ukaoe mke uke wa kahaba kule, nenda ukaoe na wewe huko. Mpaka Hosea, sijajua Hosea alilichukuliaje lile jambo. Yaani mfano kama sasa hivi kwa wanawake ambao wanakojiuzaga kule, Mungu akamwamuru Hosea, nenda ukaoe huko. Yaani na mtu unayekuta amevaa hivi, na wewe mtumishi wa Mungu, jamani, nimeamriwa nije nioe huko. Mtu yoyote anayejitokeza na wanavyokimbiliaga sasa, anakukimbilia ambaye ni mjanja zaidi. Akija kwa alipoenda kwa Hosea, alipozaa mtoto akaacha tena, akarudi kwa wenzao. Mungu akamwambia hivi, Hosea, usilale, nenda kwa mke wako kamlete tena huko. Akaenda tena Hosea, sasa mke wangu kwa nini uliniacha tena? Akamchukua tena, twende tu, twende. Akafika tena alipozaa, akaondoka tena akaenda kwa wenzake. Mungu akamwambia hivi, Hosea, usitulie, huyo ni mke wako, nenda tena. Akamchukua akaenda tena. Na inawezekana labda alikuwa anamkuta anajiuza, akamchukua tena akamrudisha. Alipokuja tena akazaa mtoto wa tatu, akarudi tena. Mungu akamwambia hivi, Hosea, usione shaka, huyo ni mke wako, nenda tena. Inawezekana Hosea alienda kwa maumivu makubwa sana. Ndio maana wakati mwingine Mungu aliisha hiyo awamu ya tatu. Hosea akaanza kulalamika sana. Ndio Mungu akamwambia hivi, yaani Hosea, wewe unaumia kidogo. Mimi jinsi wale wana Israeli wanavyoniacha ni zaidi yako wewe. Wewe angalau unakaa hata kamwezi kamoja. Mimi kukaa kwanza siku moja ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni neema kukaa Israeli siku moja mbele za Bwana. Mungu alikuwa anaona kwa kweli hii, sijui neema hii imeamuliwa wapi, wakati mimi ni Mungu pekee ninayetoa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaanza kumfundisha Hosea kwa mazingira kama yale. Akamwambia, yaani wana wa Israeli mimi wanafanya uzinzi kiasi ambacho mimi mwenyewe sielewi. Kama huyu mke wako huyu. Hosea ameingia kwenye maumivu makubwa sana na taabu kubwa sana. Lakini Mungu alikuwa anataka ajifunze jinsi ambavyo Mungu anavyotaabika moyoni. Mungu alikuwa anataabika sana. Akabidi amjulishe na Hosea. Akasema hivi, maumivu hayo ni zaidi. Kwa hiyo unaona jinsi gani Mungu anavyoumia kama tukiacha kupokea uamuzi kutoka kwake. Mungu anaingia kwenye maumivu makubwa sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya maamuzi wakati mwingine yanakuja tu kama wazo. Wewe unaweza ukafikiri kwamba labda ni jambo ambalo limetoka kwa upande wa nini? Wa Bwana, lakini limekuja tu kama wazo. Na hilo wazo ukilitenda tayari linakuingiza kwenye nini? Kwenye hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Daudi inawezekanika shetani alimchukua kidogo kiufahamu, akapanda juu ya nyumba kule, alikuwa anazunguka na akasahau kabisa wana wa Israeli kwamba wako vitani. Maana kawaida ya wana wa Israeli ile mwanzoni mwa vita, yani ile mwanzoni mwa mwaka lazima waende vitani. Na pia na mimi hapa nikukumbushe, unapoingia mwaka mpya kumbuka kufanya maombi ya vita. Hiyo ni principle ya ulimwengu wa roho. Maana wana wa Israeli walikuwa mwaka, yani ukishaingia tu mwaka mpya hivi lazima waende vitani. Ilikuwa ni kawaida ya kwenda vitani. Sasa mwanzo wa mwaka Israeli wameenda wapi? Vitani. Mfalme na yeye akapanda huko juu ya paa, sio alikuwa anatafuta nini? Kutafuta hivi, si unajua unapokuwa huko juu unaona vitu vyote huko chini. Akamwona mwanamke mmoja anaoga. Alipoona yale mawazo yakamshika, akatoka haraka haraka huko juu, akamwambia, jamani, kimbilieni, nimeona sehemu fulani, kimbilieni haraka sana. Wakamleta yule mwanamke kwa mfalme, ambaye ni mke wa Uria.
Na huyo Daudi akajikuta amejiingiza kwenye hali ya kufanya ya kulala na yule mwanamke. Yule mwanamke akapata mimba. Alipopata ile mimba akapata zile taarifa, ikabidi afanye mpango wa kumrudisha nani? Uria kutoka kule vitani aje nyumbani, aingie ndani ili asingizie kwamba alilala na mke wake, ile mimba akaipata mke wake, ili yeye ajifukize fukize. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dhambi huwa haifukiki, si unajua hivyo. Uria alipokuja kwanza alimkarimu sana, akamtunza sana, akamwambia leo inabidi uingie ukakae na mke wako ukapumzike. Uria anamwambia mfalme, yani hata ni amri yako, mimi ninachojua hivi, taifa likiwa vitani, mimi ni nani nipate raha zote hizi mpaka nikapumzike na mke wangu, ni na nini? Mfalme alipoona hivyo akasema yani mfalme badala ya kuendelea kuliombea taifa liko vitani kule, yani anaendelea na mambo mengine kabisa ambayo ndio maana ukiangalia kwenye maombi yake alikuwa anasema Mungu mimi ni mpumbavu kabisa. Mungu mimi ni mpumbavu kabisa. Alikuwa anang'ang'ana kwa sababu kuna vitu vingine alikuwa anaviendesha, alivyokuwa anaviendeshwa. Yaani anajiona kwamba mazingira ni magumu sana, jinsi alivyopita pita kwenye yale kupokea yale mawazo. Wakati mwingine akaja tena akamnywesha pombe. Unaona huo uasi huo anaendelea tu kufanya, na Mungu anamtazama tu. Alipoona haifanikiwi sana, akaamuru kwamba akampa barua hii hapa, nenda ukamkabidhi jemadari wa lile jeshi analoliongoza kule, tendo kampe. Kumbe anapeleka barua ya kumuua. Yule alipoifunua ile barua akagundua ya kwamba kumbe ilikuwa inamhusu yeye afanye apigwe mshale au awekwe mbele za maadui afanyaje wao. Kweli wakamweka Uria mbele za maadui akapigwa kafa. Ndipo Mungu anakuja kumtokea kwa kinywa cha nabii. Nabii akaja akamwambia, mfalme, kulikuwa na tajiri mmoja, na yeye alikuwa analetea watu mafumbo mafumbo. Kulikuwa na tajiri mmoja na maskini mmoja. Tajiri alikuwa na vitu vyote, mbuzi na ng'ombe na kila kitu alikuwa nacho. Lakini maskini alikuwa na kakondoo tu kamoja. Siku moja yule tajiri akatembelewa na mgeni. Tajiri akaamua aende akachukue kondoo ya maskini. Daudi akasema iishie hapo hapo, yule tajiri anahitaji auawe, inahitajika afe, asionekane kabisa. Alafu yule nabii anamwambia, ndio wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wewe mwenyewe. Daudi alizijua hukumu za haki, lakini wakati mwingine kuzitenda ikawa shida kwake. Kujua sio shida, kutenda ndio kipengele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnaelewa hapo. Nataka nitolee pia mfano kwa Ayubu. Alafu nimalize. Wakati Mungu alipouondoa utukufu wake katika au juu ya Ayubu na juu ya makundi yake ya ng'ombe na vitu vyote alivyokuwa navyo, unaona jinsi shetani ambavyo alivyotumia watu. Kulikuwa na Waseba. So unaona Waseba walivamia yale makundi ya ng'ombe. Kulikuwa na Wakaldayo. Kwa nini mwanzo hawakuliwaza lile wazo wakati bado utukufu wa Mungu ulipokuwa juu ya nini? Ya Ayubu? Kwa nini? Kazi ya shetani, anaweka wazo ndani ya nani? Ya mtu. Akishaweka hilo wazo, akaona hakuna utisho mahali popote ambapo anapoelekea, anapata upenyo. Maana kinachotulinda watumishi wa Mungu ni utisho ambao Mungu anaotufunika. Maana inaandikwa tunalindwa kwa nguvu za nani? Za Mungu, kwa njia ya nini? Ya imani. Sasa wakati ule Mungu akawa ametoa utukufu wake Kwenye yale makundi ya ng'ombe na vitu vingine vyote, akatoa utukufu wake. Ndiyo maana mawazo ya shetani yakapata nafasi kwa Waseba na Wakaldayo kwa ajili ya kuvamia yale makundi ya nini? Ya ng'ombe. Yaani hivi, wakati mwingine unaweza ukalalamika sana kwamba kwa nini mimi ninatendewa hiki mara kwa mara. Shida, adui anapotazama anaona hakuna utisho, anaona mlango upo wazi. Lakini kama ukiwa utisho upo, hata kama adui ameweka wazo ndani ya mtu, hilo wazo likiutazama ule utisho linaogopa tayari, hata liwezi likafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo inavyokuwa. Wakati mwingine unaweza ukalalamika sana, hii biashara mbona inanisumbua sumbua sana. Shida sio biashara. Shida ni nini? Ni utukufu wa Mungu kuzunguka ile biashara. Jamani, sawa? Ili mlango wa adui usionekane kushambulia ile nini? Biashara. Wewe umeng'ang'ana tu, umeng'ang'ana tu, umeng'ang'ana tu. Hapana. Makundi ya nini ya Ayubu yalizingirwa na nini? Na nguvu za Mungu. Ndio maana hayo yalikuwa ni mashitaka ya shetani mbele za Mungu. Anasema sasa Mungu, wewe umemzingira pande zote, nikisema niende huku wewe huko, nikienda huku huko, sasa niende wapi sasa? Basi akamwambia Mungu, basi Mungu akamwambia shetani, basi mimi ngoja niviondoe hivyo kwanza, niviondoe hivyo kwanza, nimekuruhusu uangamize. Imani sawa. Nilipokuwa advance, nilifika nikawa nasikia kuna wezi sana pale wanaiba. Wanaiba sana. Unaweza karibu katandika tu kitanda, mtu akapita tu kwa dakika chache, mashuka yote hapo. Sasa mimi nilipoingia nikazipata hizo taarifa. Kwanza watu wanapofua inabidi uzilinde zile nguo. Mimi nikasema sasa ya maisha mimi nitaweza wapi? Mimi nikawa tu ninaweka pia hata traka langu nilikuwa naliachaga tu wakati mwingine wazi tu. Naliacha wazi tu. Sasa lakini nakuta tu vitu vyote tu vipo tu salama. Mpaka kuna watu wengine akawa wanasogezana ya kwao ili akawa wanasogezana ya kwao sasa ili asije akazibuliwa. Yaani na kwangu lipo hapa lipo wazi, lakini mwingine hapa linakuja linazibuliwa nini? Ile nani? Na ndio ile kufuli mtu anaiba mle ndani. Hata nikifua wakati mwingine nilipokuwa nafua naweka naenda darasani narudi jioni. Lakini wengine walikuwa wanalinda kwanza zikauke wasichukue. Sasa kuna wengine kwa principle ya kwamba oh, kama ipo hivi ngoja mimi akifua tu na mimi nasogeza za kwangu tunaondoka wote. Nikawa nafanya hivyo, nilikuwa nafanya hivyo. Lakini hata mle ndani wizi sikusikia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ambacho kinachotulinda? Utukufu wa Mungu ndio ambao unaozuia mawazo ya adui yanayokuandama kukuharibu. Jamani, ni sawa. Adui waga anatumiaga mawazo ya mtu. Ndio maana niwape ushauri. Ukimwona mtu hasiti sana kwa ya kutenda dhambi kwenye maisha yake, ukiwa kwenye maongezi naye ujiangalie sana na kujipima, kwa maana huo ni mlango wa adui kukujaribu. Ndio maana Paulo alipokuwa anashauri kwamba mtu akigafirika mbali na kweli, nyinyi mlio wa roho mrejesheni, lakini nyinyi mkijiangalia msije mkajaribiwa. Kwa nini? Paulo alikuwa anamaanisha kwamba mlango wa adui kukujaribu upo wazi. Hebu ngoja nizungumzie kwa habari ya Yuda, labda inawezekana mkanielewa kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa na hao 12, hao mitume hao waliokuwa wanaitwa tenashara. Lakini kuna mmoja wapo alikuwa ni mtenda dhambi ambaye alikuwa ni nani? Ni Yuda. Alikuwa hajaacha kutenda dhambi. Alikuwa anaiba hela zile za mfuko. Kila kitu alikuwa anafanya. Yupo humo humo. Sasa kumbuka, ilipofika wakati Mungu amtie Yuda katika mikono ya watu wenye dhambi, na Yuda naye akawekwa kwenye kundi lile lile la watu wenye waliotenda nini? Dhambi. Sasa ndio maana Biblia inasema hivi, shetani akamwingia Yuda akamtia roho ya kumsaliti nani? Yesu. Mungu alikuwa hana mpango ya kwamba Yuda amsaliti Yesu. Mpango wa Mungu ni kumkabidhi Yesu mikononi mwa watu wenye dhambi ili wamfanye lile ambalo watakalo waona kwake ni jema. Ndio maana wakati fulani Yesu alikuwa anasema hivi, Nyinyi nilipokuwa nafundisha siku zote, nilipokuwa na Bwana hamkunifanyia chochote, lakini sasa hivi imekuwa ni saa yenu na mamlaka ya giza. Yesu alisema imekuwa sasa hivi ni saa yenu na mamlaka ya giza kutenda kazi. Ina maana nafasi tena ya utukufu wa Mungu kumlinda ili asije akaingia kwenye mateso ukaondoka, ikapewa mamlaka ya giza. Ndio maana wakamtenda. Sasa mlango kwa upande wa Yuda ulikuwa umefunguka, shetani akafanya akamwingia. Alipoingia akamsaliti. Ndio maana unapoingia labda kwenye mazungumzo fulani na mtu ambaye hajaacha kutenda dhambi, ujiangalie sana. Mimi nakushauri tujiangalie sana, kwa sababu wakati mwingine hata sita kukutolea neno ambalo linaloweza likakutoa kwenye msingi maalum. Maana kuna wakati mwingine utamshirikisha jambo ambalo litakalokuwa linamhusu Mungu, lakini yeye atakutolea mtazamo ambao haumhusu Mungu. Utajikuta umekosea mbele za nani? Sana. Ni muhimu sana kuangalia. Haya ni mambo ya rohoni. Na usije ukafikiri kwamba kila jambo unalolifanya linafanyika tu hivi hivi. Hapana. Iwe ni uongo, iwe ni kitu chochote, kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Unakumbuka wale manabii wa jinsi ule mjadala ulivyokuwa unaendelea mbinguni. Mbinguni waliwaza kwamba adanganywe Ahab aende Roma grade, akaende huko akaanguke. Sasa kile kikao kilichokuwa kinaendelea, Mungu anawauliza hivi, nani ni mtume? Aende akamdanganye nani Ahabu akwe Roma grade, aende akaanguke. Sasa wale malaika kule wao walishazoea kusema kweli, wakatazamana tu, hakuna mtu yeyote anaweza. Nani aende akasema uongo? Ndipo pepo likapita, nikasema hivi, pepo likapita mbele za Bwana. Nikasema nitume mimi. Nitaenda nikamdanganya. Lenyewe nilishazoea kusema uongo. Mungu ananiambia hivi, sasa wewe utaenda ukafanyaje? Ninasema hivi, nitaenda nikaingie vinywani mwa wale manabii, nitakuwa nabii wa uongo ndani yao, na watamwambia mfalme maneno ya uongo. Mungu akasema hivi, utaenda kufanya hivyo na kunilikia? Akasema ndio, ndio, basi nenda. Ndipo nikaingia kwenye kinywa cha wale manabii wote wa Ahabu. Ahabu anauliza, niende Damascus nikafanya ile vita? Anamwambia mfalme, nenda ukafanikiwe. Kila mtu, mfalme, nenda ukafanikiwe. Kumbe kulikuwa na mtu ambaye Mikaya alikuwa ameshikilia kweli ya neno la Mungu, hakuliacha lidondoke hata hivi. Ukweli akawa na ujua wote. Mfalme akasema hivi, kuna mtu mmoja labda tumfuate. Lakini akasema yule mtu ananitabiriaga tu mabaya siku, hata tukimleta hapa mimi na uhakika. Yaani ataniambia tu mabaya. Yaani nyinyi ukundi wote umesema hivyo nifanikiwe. Lakini akija hapa basi mfuateni, mtakuja muone. Wakamfuata Mikaya. Mikaya alipokuja akasema, alipokuja akaona shaka kwanza. Mwanzoni alisema hivi, mfalme nenda ukafanikiwe. Lakini kweli anajua wote. Kwa sababu aliogopa pia wakati mwingine sura nini ya mfalme. Kilichofuatia akamwapiza mfalme. Na ukiapizwa usije ukazungumza, usije ukaacha kuzungumza mtu akikuapiza. Ukizungumza dhambi na kufunga wewe. Usipozungumza dhambi na kufunga wewe. Hata kama dhambi haiko upande wako inakufunga kwa sababu ya kuapizwa. So unajua kuapizwa sio mamlaka yako. Ni kile kitu cha kufunga huko nyuma. Ndicho useme mapenzi yake. Jamani sawa. Sasa Yesu naye alikuwa kimya alipoapizwa akanena. Akasema hivi, mapenzi ya yule aliyenishikilia yapo hivi. Mtamuona tena mwana wa Adamu akishuka katika utukufu. Akasema, si mnaona sasa? Aliapizwa akazungumza mapenzi ya kile ambacho kilichoshikilia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kilichofuatia, Bwana Yesu asifiwe sana. Nisije jamani nikawacha. Mikaya akaamua afunguke, akasema hivi, Nalimuona Bwana kule mbinguni, walikuwa kwanza na kikao, wanakujadili tu wewe jinsi ambavyo utakavyoenda kufa huko. Na sasa nikaliona pepo lile pepo limekuja limewaingia hao watu hawa waliokutabiria hao watu. Tayari mfalme kwa sababu ya pressure akasema, si nilikuwa ninawaambia, yaani ati nimesema eti niende kule tena nikauawe. Mfalme akaamuru hivi, huyu mwekeni mlishe kwa chakula cha taabu mpaka nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema hivi, ukirudi kwa amani basi ujue Bwana hakusema kwa mimi. Ukirudi kwa amani nendeni, niingie tu kwenye mateso yale ambayo umekusudia, nendeni. Ahabu akaenda, alirudi pigwa mshale. Ni makusudi ya Mungu. Sasa jamani, muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa nataka niwatolee mfano mwingine. Nitoe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wakati wa Habakuki? Wakati ule Habakuki, Mungu alikuwa ana tabia tu ya kumuonyesha tu maovu ya Israeli. Habakuki analia, analia, analia mpaka siku moja akamwambia, Mungu, mimi nitalia mpaka lini? Wewe usitaki kwanza kuadhibu, sasa nitalia mpaka lini? Mungu anamwambia hivi, sasa nitaleta kabila jepesi balo linaloondoka kwa kasi kama farasi, ni Wakaldayo watakuja. Habakuki akabidi ageuke. Sasa Mungu, inawezekanaje taifa ambalo lililo ovu zaidi litupiga sisi ambao angalau sisi tuna unafuu kidogo? Inawezekanaje? Jua hivi, mkono wa Mungu hauwezi ukamtenda mtu ubaya, lakini Mungu anatumia mikono ya ubaya kumtenda mtu mabaya au mtu wake mabaya. Jamani, ni sawa? Yaani hivi, Mungu akikusudia mtu atendwe baya, hakuna mkono wa Mungu unaoweza yule mtu kumtenda mabaya, bali anatumia mikono ya ubaya kumtenda nini? Ndio maana ikasema hivi, na watu wabaya wamewekwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Na ubaya Mungu ameazimia yeye ndani yake ya kwamba huyu mtu anatakiwa adhabu, lakini adhabu inapita kwenye mikono ya watu wabaya, lakini kwenye mikono ya watu wabaya ni Mungu ameruhusu mwenyewe upigwe. Kwani unafikiri mpaka Mungu anamwita Nebukadneza mtumishi wangu? Kwani Nebukadneza alikuwa anamwabudu Mungu? Sio alikuwa Nebukadneza mtumishi wangu, huyu atayatimiza mapenzi yangu. Kwanza nilipokuwa nasoma neno, alikuwa na mtumishi wa Mungu Nebukadneza, halafu mapenzi ya Mungu yatimizwe mikononi mwa Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo. Hauwezi kufanya licha kwamba Mungu alimtengenezea Nebukadneza, maana alimtengenezea mlango wa kuokoka Nebukadneza. Leo tukifika Nebukadneza ukamkuta mbinguni amekusubiria bila kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukishangaa itakuwa upande wako, lakini Mungu hatashangaa hilo, kwa sababu Biblia inasema hivi, alipotiwa ule uchawi alikaa hizo siku ambazo kulingana na ubii ulivyoendelea, lakini ile siku ya mwisho akainua macho akaziona mbingu zimefunguka. Zilipofunguka, Biblia inasema hivi, akamhimidi Bwana, hakumwacha tena. Sikuona historia mbaya ya nini inaendelea huko, wala kugeukia miungu mingine, sikuona, lakini sijajua zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lakini mimi najua tu labda inaweza Nebukadneza tukamkuta wapi? Mbinguni. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, cha msingi ni kuangalia kitu chochote unachokitenda kimeamuliwa katika utawala gani. Ukitaka uwe salama, iwe ni wazo, iwe ni jambo lolote, hata kama mtu akikunyoshea mkono hivi, Lile jambo usilitafakari kwa jinsi ya kimwili, liingize katika jinsi ya rohoni ili uweze kufahamu. Inawezekanika huo ni mlango wa adui kukukosesha wewe. Ningewapa mfano, niwatolee mfano mmoja. Kuna siku moja kwenye ulimwengu wa roho ninaona kuna mtu fulani ameingiliwa na pepo. Nilipoona halafu anakuja na maneno magumu sana juu yangu. Sasa halafu nikamwona yule mtu kabisa, inawezekana yupo kwenye uwezo wangu, hata kama tukiingia kwenye mambo ya mwilini huko, namuona kabisa huyu mtu inawezekana ni shida sana kunisumbua. Alipokuja na ile maneno magumu sana, hata sikuwa na kosa lolote ukweli. Aliniambia maneno magumu sana. Aliponiambia maneno magumu sana, nikasema Mungu nirudishe. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho nilikwambia jambo hili hapa, ikabidi ninyamaze kimya. Kwa nini? Kama angekuwa mtu mwepesi hapo wangerushiana maneno, ukaingia nawe katika hatia na kushirikisha utendaji wa dhambi wa mtu ndani ya mtu mwingine. Ndio maana unaweza ukakuta kuna watu wanarushiana maneno, wanarushiana maneno, lakini yule mtu ameingizwa kwenye mtego na adui ili aweze kukoseshwa. Ndio maana hata kama mtu amekuja amekunyoshea kidole hivi, wewe tu muache kunyoshe tu kidole. Hata kama anakupiga kofi, Yesu alisema na usilibakize tu na lingine mgeuzie tu akutandike. Hata usione shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni vitu ambavyo vinavyoamuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukaiona ni vitu vya kawaida kabisa. Vinavyokuja ni vitu vya kawaida. Ila lakini makusudi yaliyobebwa ndani yake ni kukuvuta kutoka upande ulioko na kuingiza katika upande mwingine. Ndivyo jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi nataka niishie hapa kwa sababu ya muda, nisije nikavuta sana, lakini kumbuka tu kwamba makusudi ya Mungu ni kututenga na nguvu za nini? Za giza. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, naye alitutenga na nguvu za giza akatuhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Jamani, ni sawa, akatuhamisha. Maana zamani tulikuwa tunatumikia mashauri ya nini? Ya giza. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Efeso sura ile ya pili, anasema hivi, sio kama nyakati zile ambazo mliziendea zile tamaa za kawaida za ulimwengu huu, na huyo roho wa ulimwengu huu ndiye aliyekuwa anawafanyaje? Anawaongoza kutenda haya. Mimi nimesema tu kulingana na jinsi ambavyo nilivyokuwa naelewa, lakini ukisoma hapo unaweza ukaelewa zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliongozwa tufanye hivyo. Kwa hiyo ukubali kuongozwa na Roho wa Mungu ili uwe mwana wa Mungu halisia katika jambo lolote ambalo unaloliona kwenye maisha yako. Ukubali kusikiliza Mungu nini anasema. Usipokubali utalia na kuomboleza, na msaada uko hapo hapo. Ukilia sana, msaada unakuja na kukwambia, sasa unalilia nini? Mimi niko tu hapa hapa pembeni. Kubali kuamuliwa. Mimi nimesema maneno haya, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe.